Naomba nikurejeshe kwenye oda ya 4. Mahakama Kuu kwa busara zake na kutaka kuona kwamba hawa watu hawapati, amini wale mashahidi huru, mashahidi raia hawapati vitisho vyovyote kabla au baada ya kutoa ushahidi, ikasema wakati wa komito au trial hakutakuwa na chapisho lolote la nyaraka yoyote au ushahidi mwingine wowote utakaopelekea utambuzi wa mashahidi ambao ni raia unless kuwe na prior leave, kuwe kuna ruhusa kabla ya Mahakama Kuu, neno lililotumika pale of the court ya Mahakama Kuu. Mheshimiwa, msingi wa kuyasema haya ni kwamba shauri hili linaendeshwa, shauri iliyoko mbele yako Mheshimiwa, linaendeshwa na kurushwa moja kwa moja dunia nzima, kwa maana tayari tukiyasoma kwa njia hii ya kurusha moja kwa moja itakuwa tumekinzana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya kwamba tusipublish nyaraka au ushahidi mwingine wowote ambao unapelekea utambuzi wa shahidi huyu, wa mashahidi wale ambao ni raia. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi letu sisi pamoja na nia njema ya mahakama ya kuonyesha moja kwa moja mwenendo wa shauri hili, tunaiomba mahakama yako tukufu i-comply na iweze kufuata maagizo au maelekezo yaliyotolewa kwenye ruling hii na Mahakama Kuu kwa kuzuia publication ya ushahidi wa namna hii. Na tunasema haya, ukisoma statements za mashahidi, hata kama hutomtaja jina, ule ushahidi unaweza ukapelekea utambuzi wake. Kwa hiyo tunaiomba mahakama yako kama itaridhia na kwa kufuata haya yaliyoelekezwa na Mahakama Kuu, basi tukisoma komito tumsomee mshtakiwa, yes, in open court, yes, lakini isitangazwe moja kwa moja kutokana na maamuzi ya Mahakama Kuu. Na Mheshimiwa, kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili kinaeleza kwamba tutasoma taarifa na maelezo ya mashahidi na nyaraka ambazo zina ushahidi kwa mshtakiwa na sio 263 revised edition ya 2023 Mheshimiwa.
Kifungu cha ngapi?
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 23
260.
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2023, marejeo ya mwaka 2023. Mheshimiwa, haya kifungu hiki na nimekitaja kwamba kinaelekeza tumsomee au mahakama isababishe kusomewa maelezo ya mashahidi, nyaraka ambazo zina substance ya ushahidi.